Mitandao ya kijamii ni mitandao inayotupa nafasi sisi binadamu kupashana habari na kupeana taarifa juu ya mambo yanayotokea sehemu nyingine katika dunia au sehemu ya mbali, na ni njia mojawapo ya kuwakutanisha watu waliopoteana kwa muda mrefu ili mradi waweze kukumbukana kwa majina au utambulisho wao, na pia inatoa nafasi ya kuwasiliana na watu tusiofahamiana. Mfano wa mitandao ya kijamii ni kama vile Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp, Snapchat na mingineo mingi. Mitandao ya kijamii inavyofanya kazi, wametengeneza mfumo ambao umekuwa ukitumia saikolojia ya mwanadamu kumwendesha aweze kushinda katika mitandao hiyo ya kijamii, na kwa muda mwingi wenye mitandao wamekuwa wakifuatilia nini mtumiaji anafanya katika mitandao hiyo ya kijamii. Hivyo hiyo mitandao imekuwa ikitumia taarifa hizo kumfanya mtumiaji kurudi mara kwa mara, akijirudia kila muda kwa kufuatilia mapendekezo yanayotolewa kutokana na tabia na vitu avipendavyo, ambavyo kuna wakati vimekuwa vitu potoshi na si vya kumjenga mtu, lakini watu wamezidi kuwa watumwa na mitandao hiyo ya kijamii. Karibu mpenzi mtazamaji wa VOT Media tuweze kuangalia madhara yatokanayo na mitandao ya kijamii. Langu jina naitwa Ria Abdallah na hii hapa ni VOT Media. Kwanza kabisa tukianza na kupoteza umakini. Mitandao imefanya watu kupoteza umakini mara nyingi. Kwa sasa muda mwingi umekuwa ukitumika kujadili mambo katika familia zetu, kwa sababu tunahitaji tumia muda zaidi kusitisha jambo, kwa sababu mtu anasikiliza huku akiwa Facebook au WhatsApp pamoja na Instagram. Lakini pia mitandao imeharibu ndoa mbalimbali katika maisha. Watu wamekuwa watiifu kujibu posti toka kwenye mitandao kuliko kuhudumia familia zao au kuwajibu watu wao wa karibu vizuri, lakini mtu yupo radhi atumie muda mrefu kufikiri namna ya kujibu katika mtandao kuliko ajibu vipi kwa mtu wake wa karibu. Lakini madhara mengine ni kupoteza muda na hasara katika kazi pamoja na biashara. Kupoteza muda mwingi, watu wamekuwa wakitumia muda mwingi katika mitandao ya kijamii kuliko muda unaotumika katika kutenda kazi zao, hivyo kupoteza na kuleta hasara katika mashirika mbalimbali ya biashara zao. Mfano, mtu anauliza bei ya bidhaa, mhudumiaji anakujibu macho yakiwa WhatsApp au Instagram bila kumwangalia mteja. Hivyo mteja huweza kuamua kwenda anakoona anathaminiwa. Na pia muda mwingi mtu anatumia zaidi ya masaa 3 akiangalia kinachoendelea katika mitandao ya kijamii, na muda mwingine katika kazi za watu wamekuwa watumwa kwamba ni lazima ajibu awe active katika mitandao ya kijamii. Lakini dhara nyingine ni chanzo cha migogoro na mporomoko wa maadili. Mitandao ya kijamii imekuwa ni chanzo cha migogoro katika jamii zetu. Mfano, watu wamekuwa wakizusha mambo katika jamii yasiyo na uhalisia, hivyo kufarakanisha watu. Mfano, mtu anataka kuuza taarifa zake, anatumia mtandao ya kijamii kuandika mambo yake ambayo mwisho wake watu kufarakana. Uharibu kwa maadili. Mitandao ya kijamii imekuwa sababu kubwa ya kupoteza maadili. Watu wamekuwa wakiweka picha zao za utupu ili kupata umaarufu bila kujali watu wanatazama picha hizo. Mfano, imekuwa ni changamoto ambao wasanii wengi wamekuwa wakiingia na kutekwa na mitandao ya kijamii kwa asilimia kubwa na kuona kuwa ni sawa, ila cha msingi tunapaswa tukumbuke tamaduni zetu, lakini tusisahau mambo tunayoyafanya yana madhara katika vipindi vya mbele. Ndio maana kuna baadhi ya watu wameamua kufuta vitu vilivyokuwa wakiweka katika mitandao hiyo ya kijamii kwa sababu leo yao inakinzana na mambo walikuwa wakiyaposti bila kujua madhara yake. Lakini madhara mengine Yanayopatikana katika mtandao ya kijamii ni upotoshaji wa kijamii. Mfano, kumekuwa na kesi katika nchi mfano Marekani kwamba uchaguzi uliathiriwa na mitandao ya kijamii ambayo ilikuwa ikifanya kampeni zisizotakiwa fanyika, hivyo kusababisha watu kupiga kura kwa watu labda walitakiwa wasipigiwe kura, mpaka ikifikia kiongozi wa Facebook kwenda kushtakiwa. Hivyo kuna upotoshaji wa namna nyingi katika mitandao ya kijamii, taarifa za uongo, uzushi na kuharibiana wadhifu wa mambo mengine ya kuharibu wadhifu wa mtu. Lakini pia ni uongo. Mitandao ya kijamii imekuwa njia ya watu kujificha na kudanganya, kupotosha watu. Ukiangalia mitandao ya kijamii, watu wamekuwa wakitumia picha za watu wengine au vitu vya watu wengine, mfano magari, nyumba au mavazi, kumbe wameazima, na hivyo kuwapotosha vijana wakifikirisha wanafanya mambo fulani au kuwavutia watu kufanya baadhi ya mambo, kana kwamba mafanikio yake ni rahisi, kumbe si kitu cha kweli, kwamba ukweli kupata vitu hivyo au pesa, mtu hufanya kazi kwa bidii, kujifunza sana, kujua uvumilivu na wa hali ya juu kufikia katika viwango hivyo. Lakini watu wamekuwa wakipata marafiki kwa kuangalia sura ambazo pia muda mwingine sio za kwao, hivyo kuleta matatizo pale wanapokuja kuonana kutokana na ilivyoonekana katika mitandao na uhalisia havifanani. Na baadhi ya watu wamewahi kupata matatizo ya kukutana na watu wa ajabu kutokana na uongo uliopo katika mitandao ya kijamii. Lakini mitandao ya kijamii pia kupoteza taarifa muhimu. Ili kujisajili katika mitandao ya kijamii imekuwa ikidai baadhi ya taarifa ambazo imekuwa ikiziainisha, hivyo watu wengine wasio wema kuweka kuzitumia vibaya. Hivyo ni vyema kuwa makini wakati wa kujisajili katika mitandao hiyo ya kijamii. Ujue kwa nini unajisajili na ujue ni nini madhara na faida ya taarifa unazojaza. Hiyo imetokea kwa watu mbalimbali, hivyo twapasa kuwa makini katika hilo na kuifahamu vizuri mitandao hiyo. Na shauri tuache kuhesabu likes na comment, respond na kupoteza muda mwingi katika mitandao hiyo ya kijamii. Tutumie muda mwingi kujifunza na kuchukua mambo mazuri na kujua kwamba hakuna mafanikio kirahisi kama vile mitandao ya kijamii imekuwa ikitudanganya. Watu mbalimbali ambao ukikutana nao utasikia wanasikitisha. Be you, anything you want in life you have to earn it, nothing's come for free. Trust in God, work hard. Bila kusahau kucomment, like, share na kusubscribe channel hii ya VOT Media. Naitwa Ria Abdallah.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.